Hivi ni vile ambavyo vinaweza vikatibika, akatibiwa na baadaye ishu hii ikaisha, akabeba ujauzito au akazalisha akawa yuko vizuri. Lakini tasa ni yule mtu ambaye hazai, lakini visababishi alivyo navyo haviwezi kurekebika na haviwezi kutibika na hawezi kuzaa maisha yake yote.
Zote.
Kwa mfano nichukulie labda kwa upande wa mwanamke, ukute kwamba labda ana mji wa mimba lakini ambao labda hauna viwanda vya mayai, havipo kabisa, matatizo ya kuzaliwa, amezaliwa nayo, congenital malformation. Sasa huyu huwezi ukasema labda utampa dawa ili mirija ije au viwanda vya mayai vije na abebe ujauzito, haiwezekani. Unakuta mwingine labda ana jinsia mbili, lakini sasa hivi wataalamu wanaweza wakafanya hospitali wanaweza kufanya huduma za kitabibu, wakaangalia ni kiungo gani kati ya jinsia zote mbili ambacho kimedevelop, yani kiko full, basi kile ambacho kipo kama kipo tu kinaondolewa, alafu kile ambacho kimedevelop kinafanyiwa nini matibabu ya hapa na pale, anakuwa yuko vizuri. Lakini kuna mwingine sasa unakuta jinsia zote mbili anazo, lakini zote hazijadevelop, zipo kama alama tu. Sasa mtu huyo huwezi ukafanyaje, huwezi ukamsaidia na hawezi kuzaa. Kwa hiyo hiyo mara kwa ujumla huo ndio utofauti kati ya tasa na mgumba.
Nafikiri tupo yule aliulizwa swali limeshajibiwa na Dr. John Lupimo kutoka kliniki ya Lupimo Sanitarium iliyoko kule Mapambano jijini Dar es Salaam. Labda turejee tena katika mambo yetu mengine yale ya msingi ambayo tulikuwa tunazungumza hapo awali kabla tujapeleka mjadala huu kule Mwanza. Ulizungumzia matatizo kadha wa kadha ambayo mwanamke anaweza yakamsababisha au yakawa kisababishi cha yeye kuwa mgumba, lakini pia na baba naye ukaelezea kwa kina pia kuhusiana na tatizo hilo, kwa nini anaweza akawa yeye na yeye pia akaitwa mgumba, na mambo mengi hapa uliyazungumza ikiwemo uvimbe, ukazungumza homoni na mambo kadha wa kadha, lakini akanifahamu ni nini hasa ambacho mnakibaini kwamba ni tatizo ambalo linapelekea mtu kuwa mgumba
Asante sana.
katika yote haya ambayo umeeleza.
Katika yote haya mimi naona tatizo la uvimbe ndio limekuwa ni kama ndio linashika bendera mengine yanafuata, kwa maana ya kwamba uvimbe katika mji wa mimba, lakini pia uvimbe katika viwanda vya mayai. Haya mambo mawili ya uvimbe haya yamekuwa kwa kweli ndio yanaongoza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano kama nilivyosema kwamba mama anapoota uvimbe katika viwanda vya mayai, ina maana uvimbe vile vinaharibu kabisa process ya hormones zenyewe. Kwa hiyo mama hormones zake zisipokuwa sawa, mayai hayawezi kupevuka na basi hawezi kushika mimba. Lakini pia lile la uvimbe ndani ya mji wa mimba na lenyewe limekuwa ni kisababishi kikubwa cha mama kutoshika ujauzito, na kila mama wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo hayo.
Kilalamika.
Na akienda hospitali anapimwa, anakuta uvimbe kwenye mji wa mimba, uvimbe kwenye viwanda vya mayai ambayo inapelekea hormonal imbalance. Ya matatizo haya yamekuwa ni makubwa sana. Ya.
Huu uvimbe umegawanyika katika namna gani au katika aina ngapi?
Uvimbe umegawanyika katika aina nyingi, lakini labda nitaje chache. Kwanza kuna ule niliosema unaoota ndani ya mji wa mimba ambao tunaita submucosal uterine fibroid. Lakini pia kuna uvimbe unaota katikati ya nyama zinazotengeneza mji wa mimba, tunaita intramural uterine fibroid. Lakini kuna uvimbe ambao unaota sio katikati, lakini kuelekea katika ndani ule uwazi wa mji wa mimba, tunaita subserosal uterine fibroid. Lakini kuna mwingine sasa unaota kwenye ukuta wa mimba kwa nje, unaota hapa alafu unaning'inia, tunaita pedunculated uterine fibroid. Kwa hiyo uvimbe huu wote ni uvimbe, lakini kuna uvimbe ambao ni mbaya sana ambao nilisema ule unaoota ndani ya mji wa mimba, kwa sababu huu kwa kweli ndio unaochangia kwa kiwango kikubwa sana mama kutoshika ujauzito. Kwa nini unachangia kwa kiwango kikubwa? Kwanza kabisa unapoota mle ndani, kwa hiyo huu unabadilisha ile shape, yale maumbile ya mji wa mimba mle ndani. Kwa hiyo unapobadilisha yale maumbile ya mji wa mimba kwa ndani, unasababisha kama makunyanzi, kama matuta fulani katika mji wa mimba. Ina maana sasa mbegu ya kiume inapokuja inaanza sasa kuhangaika kupenya yale matuta, kuhangaika, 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 matokeo yake inachoka, hawezi ikafika hata safari yake.
Inachoka.
Kwa hiyo inafia njiani. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana ambacho kinasababisha mama asishike ujauzito. Lakini pia yale mazingira sasa ya mji wa mimba kubadilika, Hata kama kuna baadhi ya mbegu zitajitahidi kwenda kurutubisha ili likisharutubisha likishasafiri ikifika ndani ya mji wa mimba, yani ile implantation kule kujipandikiza ili mimba yote ile ikue mpaka kuzaliwa mtoto inakuwa haiwezekani. Matokeo yake ni kwamba mimba zinakuwa zinatoka, kila akishika mimba mama, mimba zinatoka.
Okay.
Yeah.
Dokta, mwanzo ulizungumzia, nataka tumjadili sana mwanamke hapa kwa sababu unaona ndio yeye anapata shida, anapata kadha wa kadha kuhusiana na tatizo hili. Mwanzo ulizungumzia hapa kuhusiana na mtu anaweza akapata tatizo hili kwa namna gani, kwamba anaweza akazaliwa asiwe na mayai ambayo yanaweza akapevusha mbegu ambazo zinaweza kusababisha akapata mtoto atakapokutana na mwanamume ambaye ndio hasa anapevusha mtoto. Lakini kuna watu ambao pia tunawaona wanakutana wanapevusha mayai na wanaziona siku zao au wanapata hedhi, lakini bado hawapati tatizo hilo. Hawa tunaweka kwenye kundi gani? Tukiachana na wale ambao wanapata ugumba kutokana na maradhi au maambukizi na mambo mengine, lakini kuna wale ambao wamezaliwa ni namna hiyo, siku zao wanaziona na sio kama waoni siku zao wanaziona, lakini bado wana shida hiyo. Hawa inakuwaje? Inakuwa hivi?
Labda niseme tu kwamba mama anakuwa yuko kamili, yuko vizuri, kila kiungo kiko vizuri, anaingia katika hedhi kama kawaida, mayai yanapevuka kila mwezi. Labda baba naye yuko vizuri, amechunguzwa hospitali kaonekana yuko vizuri, mbegu ziko safi, idadi iko sawa, lakini hawabebi ujauzito. Sasa mimi natofautiana kidogo na dada yetu wa kule Mwanza kwamba ni mpango wa Mungu, wanaharakati kwamba mpango wa Mungu.
Mwanaharakati.
Hapana, hapo sasa lazima kuna kitu. Kwa mfano swala zima la mimba kutunga, mwanamke ana siku 5 katika mwezi, katika saiko yake ana siku 5 za uwezekano wa kubeba ujauzito. Kwa maana ya kwamba kama kwa mfano kama mama akijamiana labda siku ya 12, ya 13, ya 14, ya 15, ya 16, siku 5 hizi kwa mama ambaye ana mzunguko aidha wa siku 28, ina maana kati ya siku hizo 5 iko siku ambapo lazima yai itapevuka na mbegu itakutana na yai na mimba itatunga.
Lazima atatunga.
Sasa inaweza ikatokea kwamba labda zile siku nzuri za mama kubeba ujauzito, labda mama anasafiri, anakuwa hayupo, labda baba labda ni mtu wa safari safari, zile siku nzuri za uwezekano wa kubeba ujauzito, baba yuko safarini, akirudi zimeshapita. Hata kama itakuwa namna gani, usiku na mchana wako pamoja na mama, mimba haiwezi katunga. Sawa, zile siku za kupevuka kwa yai zimeshapita. Hapo sasa ndio unakuta kwamba mama anakaa muda mrefu habebi ujauzito na nini, mpaka wanaanza kusema labda kuna mkono wa mtu na nini. Kumbe ni ile timing.
Lakini mnaamini kweli kuna mkono wa mtu?
Sisi hatuamini, lakini tunajua yanasemwa.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe ni ile timing kwamba baba siku zile nzuri za mama kubeba ujauzito hayupo, labda ni dereva wa magari ya safari ndefu za mikoa na mikoa. Sasa unakuta kwamba zile siku nzuri baba anakuwa hayupo. Sasa yai lina masaa 28 mpaka 30 kuishi. Likisha kufa basi tena mpaka tena mwezi ujao, hivyo hivyo. Kwa hiyo inaweza ikatokea hali kama hiyo ikajitokeza.
Okay, na unakuta kuna mwingine amejifungua mtoto lakini inakuja tena kumchukua muda miaka 10, 15 ndo anashika mimba na yuko kwenye ndoa au yuko kwenye mahusiano. Hii inasababishwa na nini?
Ni kweli tena hilo mara nyingi huwa linajitokeza kwa pande zote mbili. Kwa mfano labda mama labda alibeba ujauzito labda katika usichana wake, labda alikuwa amemaliza tu shule, ana mtoto, lakini sasa akaja sasa kuolewa na mwanaume mwingine, ikawa mimba haishiki, mimba kabisa haishiki kabisa, lakini ana mtoto tayari.